Yanasisitizwa, wewe unataka tufanane. Hakika sahiyakum, harakati zenu, mishemishe zenu, wallahi kwa hakika ni zenye kutofautiana. Kuna mwingine yeye usimtoe kwenye dini, akimaliza fardhi hana sunna, na kabla ya fardhi hana sunna. Muislamu sio Muislamu? Muislamu. Usimtoe kwenye dini kwa sababu hana kablia wala baadia. Yaani yeye katika mishemishe zake za kidini anaona apambane, asimame katika wajibati tu. Lakini mwingine hata kama itakuwa kama Isha ina nne ama dhuhuri, ataswali kablia mbili, atapiga mbili, hana tahiyatul masjid. Muislamu sio Muislamu? Alafu kuna mwingine huyo abakishi kitu, kuna mwingine abakishi kitu, akitawadha ataswali rakaa mbili sunna dhuhuri, akiingia msikitini atapiga tahiyatul masjid, akitoka kenda kunywa maji kakaa nusu saa, akirudi tahiyatul masjid tena. Yaani umwambii kitu na sunna, abakishi kitu. Kuna mwingine ndevu anaziachia, mwingine anazipunguza, mwingine ananyoa kabisa. Ona watatu hapa, huyu anaziachia, japokuwa kwenye kuachia ndevu huku yankasimu ila Ismaili, kunagawanyika sehemu mbili. Mwingine anaziachia ndevu kwa sababu kasikia Mtume kausia tutoe masharubu, tusiwe kama askari wa Kijerumani, tuachie ndevu. Mwingine ndevu anaziacha, ndevu za wawa, yule mcheza mpira wa zamani hapa. Kwa lazima tujuane ndevu gani hizo zinazofuata sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama ndevu za watu wa mjini. Hapa tusimtoe mtu, inna sa'yakum la shatta. Mungu hakutaka mishemishe zetu zifanane. Wasioelewa dini, matokeo yake wanalazimisha watu wote wawepea. Sheikh, Mungu hajaumba hivyo. Ishi maisha yako. Mungu hajaumba hivyo tufanane sote. Mungu hajaumba hivyo. Na ndiyo maana ukisoma dini unaambiwa pepo ina vitengo 8, moto una vitengo 7. Liljannati darajatu walinnari darakatu. Kwa nini pepo ziwe vitengo 8? Maana yake mulitofautiana. Huyu atakwenda pepo ile, yule ile, yule yule, mwingine atapata pepo ya mwishoni mwishoni. Basi hata motoni Mungu atunusuru sisi na wazee wetu na vizazi vyetu. Kuna watu watakuwa huko kwenye asili ya moto wenyewe kabisa, unakuanzia chini. Wengine watakuja afadhali kidogo, afadhali kidogo, afadhali kidogo, afadhali mpaka inaisha 7. Kisha Bwana Mtume Muhammad akasema kuna watu watakuwa na adhabu nyepesi. Pamoja na kuwa maswahaba waliposikia wakashtuka, yaani hii ndio nyepesi. Mtume aliwaambia, inna ahwana ahli nari adhaban la rajulun tudau fi akhmasi qadamaihi jamratani min nari yaghli bihima dimaghuhu. Hadithi ya Bukhari na Muslim. Amchelewe kusema dhaifu. Hakika atakayekuwa na nafuu kubwa kiadhabu siku ya Kiyama kule motoni ni mtu ambaye atabahatika, atapata zali kuwekwa makaa mawili ya moto akanyage. Yani yeye ndo anakuwa sufuria. Kaa moja anakanyaga mguu wa kulia, kaa la pili anakanyaga mguu wa kushoto, basi adhabu yake imeishia hapo. Huyo ndo adhabu nyepesi. Mtume akaendelea akasemaje? Yaghli bihima dimaghuhu, utakuwa unachemka kwa makaa yale aliyokanyaga ubongo wake. Sasa hapa tena unasema yani hii ndio nafuu. Hivi umekanyaga ubongo unachemka kwa kama uji wa ugali, kama ubongo unachemka.
Vipi kipande cha katikati, huu mtaa wa kati kinapona kitu hapa? Akina maini, akina nani nani na vile vitu vyetu hapo, inakuwaje hiyo timu yake? Yaani hiyo ndio adhabu nyepesi. Subhanallah, Allah tunusuru na adhabu ya moto. Leo Waislamu kwa kuisikiliza hadithi hii na uzito wake, kuna watu ni kila kukicha wanawatia wenzao motoni. Ya subhana, huo huruma wenu nyinyi uko wapi ambao Mtume katufundisha? Badala ya kuhurumiana, kupeana maneno ya kupeana matumaini, kuelekezana dini na watu wanatoana tu peponi, wanapelekana peponi, wanatoana peponi, wanatiana motoni, na peponi wanapelekana wao. Wapo kikundi cha watu 15, 20, 30, wao tu ndo wanaenda peponi na mashehe zao. Subhanallah, Allah tuongoze sote. Muislamu wa kweli anamtamania mazuri mwenziwe. Ndipo aliposema Bwana Mtume, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Haiwezi ikawa sawasawa imekamilika imani ya mmoja wenu mpaka afikie kuwa moyo wake muda wote anatamania kwa Muislamu mwenzake apate mazuri mazuri ambayo hata yeye anayatamania hayo. Sie tunapeleka mtachomwa na Mungu, wapumbavu, lugha ngumu ngumu, eti shehe huyo naye. Muda mwingine yupo katika memba, shekhe anatoa maneno kama anachanga kuni. Subhanallah, Bwana Mtume Muhammad anawafundisha masahaba namna gani wao ndio warithini wa kwanza wa kazi yake ya dawa. Anawaambia yasiru wala tuasiru, fundisheni dini iwe nyepesi inavutia, msifundishe dini ikaonekana nzito ngumu. Kisha akawaambiaje? Bashiru wala tunafiru, wapeni watu maneno ya matumaini, msikatishe watu tamaa, msitawanye watu. Hadithi hii pia ni ya Bukhari, haina wasiwasi. Inna sa'yakum lashatta, ishi maisha yako. Aliamua kwa maksudi, yeye kaamua maisha yake au yanapenda kiremba. Yeye kaamua kuwa ni mtu wa nini? Kiremba. Ishi hivyo, asikutoe mtu. Ukihama hapo, hama kwa faida. Hakuna kuigaiga. Tumeingia msikitini, umemwona mtu kafunga hapa, kapendeza eh? Na wewe kesho unafunga hapa. Kesho kutwa unamwona mtu kafunga hapa, ile imenoga zaidi, staili ile kama kidogo nitakuanguka, na wewe kesho Allahu akbar, unatundika hapa. Kesho kutwa unamwona mtu kafunga chini ya kitovu, na wewe kesho kutwa pale, kama hutaki, kama unaongea au hujulikani kama unaswali. Yaani wewe unaishi maisha yako. Kesho unamwona mtu anatikisa kidole na unatikisa kidole. Kesho kutwa unaona huyu kidole chake anatikisa kidogo kama indicator hivi, anapiga pembeni, na wewe kesho huyu kama anakoroga chai hivi, na wewe tena hivi. Uislamu hauko hivyo. Inna sa'yakum ukihama ulipokaa, hama kwa misingi na faida. Hama kwa misingi na nini? Ndugu zangu katika imani, kutoyaelewa haya, hebu twende katika maisha ya kawaida. Kuna mtu anakaa Kinondoni, nyumba 150,000, kipato chake 300,000. Usimuigiza maisha. Nenda Mbagala kwa Mparange, chumba 30,000 40,000. Mshahara wako unafanana na kukaa chumba cha 40,000. Ishi maisha yako. Wengine wanapelekwa kuta na wake zao, midume mizima. Mshahara wako 180,000. Mkeo anakwambia anataka jiko la umeme, anataka hiki, anataka hiki. Akitoka kwenda sokoni umwandalie daladala, huyu atembee mwenyewe. Kipato chako akiruhusu, ishi maisha yako.
Mwaka mmoja Sheikh Juma niliwahi kupata ndondo. Niliwahi kupata ndondo Mikocheni. Wale watu wakanipeleka katika nyumba mbili, moja ya ghorofa, nichukue tabaka moja na nyumba ya chini, chukua nyumba nzima unateua wewe. Nikamwambia zote sitaki, nakata mika. Kule chipsi 500, miguu ya kuku, samaki fungu 500. Unataka kuniweka huku fungu la samaki 3000. Huku nakufa mapema. Wacha niishi maisha yangu Tandika, ndiko ninakoendana na mimi. Andazi shilingi 100. Miaka 15 andazi bei yake 100. Unaishi maisha yako, usiyalazimishe maisha. Kijana anakwambia nataka chumba, vyumba viwili, apartment iwe na choo ndani na jiko na store. Unamwangalia una vitu gani? Ana kitanda, godoro, ndoo mbili na kinu. Vitu vyote unavyotaka vya nini? Kaka ibuza chumba 40,000. Unaishi maisha yako. Unamuoa mwanamke unamjua ni mtu wa matawi ya juu. Chai peke yake asubuhi 20,000, twende 20,000 mara mwezi 600,000. Chai peke yake. Wewe kipato chako 350,000, unatengeneza misingi ya kuwa mwizi ya matapeli. Huyu mwanamke katika sheria wanajua mashehe, kuna kitu kinaitwa kafara al-kufu. Unayemuoa unaona unakwenda naye hatokuua mapema. Watoto zetu wanaishi maisha sio yao. Anakwenda shule, anakutajia vitu anataka hivyo, sio wajibu wa shule, ili mradi kwa sababu kawaona watoto wa kitajiri wanavyo. Anataka simu ya milioni 3. We mtoto chukua Tecno, japokuwa wakati mwingine inatukana. Maana Tecno haioni haya, wakati mwingine unaandika, unamtumia mtu message inakuja inatokea na kunya. Tecno inatukana. Lakini ndio uwezo wako. Subiri, itafika wakati na wewe utanunua simu ya milioni 1.5. Kwa sasa baki na hizi za kawaida, muhimu kwa wakati kuwa na simu hizo smart, lakini nunua smart inayoendana na hali yako. Ukija hata msikitini, imamu aswalishe kwa mujibu wa maamuma wake. Hapa sio Madina eti tuswalishe usome sura al-An'am yote, tutakukimbia. Tuswalishe kwa tulivu. Waduha watini inna atainaka, ama unaikata mara mbili au mara tatu, sio ndio umesoma ndefu, lam yakuni hivyo. Tumeona tulivyoswalishwa hapa eh? Swala tamu, kiraa nzuri, lakini wakati inakolea mpaka wazee wakimbii. Ishini maisha yenu, hayo maisha yenu wagonjwa wa sukari na presha. Wewe umeng'ang'ania tunafikiri swala ya mvua unaswalisha masaa mawili sunna. Sunna, kuna wazee huku. Unatakiwa uishi, angalia aina ya maamuma wako, unaweza kuwasababishia wakatoka katika sala. Mtu atakuja kukwambia unaona, anafundisha watu waache sunna. Shehe, kuna wakati tarku sunnati sunnatun. Kuna wakati tarku sunnati sunnatun, kuacha sunna ndio inakuwa sunna. Mazingira, kwa sababu Uislamu ni dini inayoendana na muda, kila muda na kila mazingira. Angalia mazingira yaliyopo. Aya 7, 8, 10, 15, umekwenda nyingi kwa aya zile fupi fupi, aya 20 sio umepiga nyingi. Lakini huwezi kutuswalisha si shekhe wewe Yasini yote rakaa ya kwanza, Yasini yote maamumasie. Kesho tuna msikitini, wateja wanapungua, sababu wateja wetu si ndio nyie. Mkija mkiswali tukitembeza kofia, umeme unawekwa, maji yanapanda. Bila nyinyi nani anaweka umeme? Unaona suria linapopendeza hivi, maanake linafanyiwa usafi, michango yetu. Sasa wateja kama hakuna, utakuja Imamu na mkeo, ishi maisha yako. Wazungu wametutoa. Angalia aya 20 surati al-Hashr, aya ya 20 surati al-Hashr, Allah anatuambia la yastawi ashabu nari wa ashabu janna. Ashabu jannati humul faizun. Siku zote kuonekana kwamba maisha hayafanani, hawawezi wakafanana watu wa pepo wa motoni na watu wa peponi, kwani hakika watu wa peponi wamefaulu kwa kiasi kikubwa sana. Unadhani hawa watu wa motoni, hawa watu wa peponi, kwa nini hawakufanana? Kwa sababu walitofautiana matendo na sifa. Matendo ya huyu sio ya huyu. Kwa hiyo usiigize, usiigize. Ukiigiza utaharibikiwa. Wazaramo na Wandengereko, sababu ndio makabila yetu, siwezi kuwataja Wadigo. Ufika wakati tukalazimisha kwenye sherehe ya kutoa mtoto, atafanya sherehe ya bilioni 2 na kukopa atakopa, sherehe ya kimkim. Baada ya siku 2 sherehe imekwisha, anakwenda kukopa unga. Huyu kaiga maisha. Mwenzio inawezekana uwezo hana, alifanya ile sherehe kwa sababu ana watoto wengi na ndugu wengi walimchangia.